Jux ameachia video ya wimbo wake unaoitwa Unaniweza. Huu ni wimbo ambao unatoka kwenye The Love Album, album ambayo imetoka mwaka jana, mwaka 2019. By the way, video ni kali sana. Binafsi nimeiangalia zaidi ya mara 5. Yaani ni video ambayo ukiitazama unatamani tena kuitazama tena. Na kikubwa ambacho kimeweza kuzua maswali mengi ni baada ya NAYIKA kuweza kuonekana kwenye hii video, kwa sababu unafahamu juzi juzi tu hapa NAYIKA ametoka kuthibitisha mwenyewe Instagram kwamba hayuko tena na Jux, yani hakuna tena mahusiano. So watu wengi wakawa wanajiuliza inakuwaje NAYIKA ameweza kuonekana kwenye hii video mpya ya Jux. Lakini ukitazama vizuri utaweza kuelewa kwamba hii video haijashutiwa leo. Kuna scenes nyingi sana ambazo zimeshutiwa muda mrefu. Kwa mfano kuna scene ambazo wameshuti kule Serengeti, na utakumbuka kipindi mahusiano yao yameanza kujulikana mwanzoni mwanzoni tu zilianza kuvuja picha ama walianza kuposti picha ambazo zinaonyesha wakiwa huko mbugani Serengeti. So utaelewa kwamba hizi ni scene ambazo zimeshutiwa tangia mwaka jana, kipindi ambapo mahusiano yao yameanza kujulikana rasmi, unaona eh? Lakini kuna scene zingine ambazo zimeshutiwa Zanzibar na kuna scene ambazo zimeshutiwa vile vile Indonesia, Bali, ambako walienda mwezi Januari. Utakumbuka kwamba tuliweka story hapa kipindi ambapo tetesi za kuachana kwao zimeanza kusambaa sana mwezi wa 12 mwishoni pale, mwezi Januari wakaja kuonekana wako pamoja huko Indonesia, Bali, lakini kumbe ilikuwa ni project ya video vile vile, au sio? So imeweza kutoka video hii na imetoka majira ya asubuhi asubuhi tu. Maajabu makubwa sana yamefanyika humo, kama nilivyosema ni video kali, director ameweza kudirect video vizuri na nini, unaweza kupata ile feeling ya kutazama video fulani hivi kali sana, au sio? Sasa mbali na maswali hayo ya NAYIKA kuweza kuonekana kwenye video hii, Jux aliposti kipande kifupi kwenye akaunti yake ya Instagram kama tu kupromote ama kuwajulisha mashabiki zake kwamba video hii imetoka. Ameposti hicho kipande kwenye Instagram alafu akaandika morning from the Love album, my new music video, hashtag unaniweza, out now, link in my bio. Alafu akaweka hapo hashtag birthday boy director, akamtag director akamwambia kwamba umetisha sana mzee, chupa kali, hashtag the love album, hashtag African boy. Unaona eh? Kwa hivyo ni kama tu kuambia mashabiki zake kwamba video imetoka. Sasa HUDDAH akaja akaweka comment hapa muda huo huo, yani baada ya video kupostiwa kama dakika 4 hivi, akaja akaweka comment hapa akasema best song out 2020, congrats my friend, akamwekea na emoji ya vikopakopa hapa. Jux naye akamjibu asante friend, and then akaweka emoji za kucheka na kunyoosha mikono juu, unaona eh? Sasa utaelewa kwamba HUDDAH sasa hivi anaonekana yupo karibu sana na Jux, na tangia uvumi wa kwamba pengine wapo katika mahusiano ya kimapenzi umeanza kuenea na nini, kutokana na wao wenyewe kipindi juzi juzi tumeona walikuwa Zanzibar pamoja, wamefikia katika hoteli moja, wakala bata na nini, wengine wakaanza kuhisi pengine inaweza kuwa ni video unajua tena vitu kama hivyo, kwa sababu bado wao wenyewe hawajaweza kuconfirm kwamba wapo kwenye mahusiano, lakini kwa kile kinachoonekana ni kwamba movement zao na mambo wanayoyafanya kwa asilimia kubwa kuna kila dalili za uhusiano. Na ukirudisha nyuma utakumbuka HUDDAH alishawahi kukiri wazi wazi kwamba anamzimia Jux kimapenzi, unaona eh? So kwa hiyo wao kuweza kukutana Zanzibar na nini, kufikia kwenye hoteli moja, hii ilifanya maswali mengi sana yaibuke na wengi kuamini kwamba pengine kuna kitu zaidi ya mahusiano. Na ndio unaona kabisa sasa hivi HUDDAH anajiachia kwenye page ya Jux, kwa sababu unajua Jux ni single boy, unaona eh? Na kama ni kweli wapo kwenye mahusiano basi ni sehemu tu ya kuendelea kushow love. Sasa maswali mengi yamekuwa yakiulizwa, watu wengi wanafahamu tena baada ya NAYIKA kuweza kuonekana kwenye hii video. Kwa mfano kuna huyu ameandika, da bongo sijui kiki mtaacha lini jamani. Nilijua tu haya yote yalikuwa ni kutengeneza mazingira ya kuachia wimbo wako mpya. Sasa tena namuona NAYIKA kwenye video hii, tuelewe kipi? Unaona eh? Sasa huyu ni shabiki pengine ambaye hajaweza kunotice ama kutambua kwamba hizi ni scene ambazo zimeshutiwa muda mrefu kidogo. Unaona? So utaelewa kwamba hii sio video ya leo. Mwingine ameandika, Jux video kali, ila swali langu tu inakuwaje unamwacha mtoto mzuri kama huyu? Kwa kweli nimeangalia video zaidi ya mara 10 na bado sitosheki, naendelea tu kuitazama. Kweli huyu mtoto ni mkali. Mwingine akaandika, Jux umetisha sana kwenye hii mzee, hapa nakuaminia bro, lakini inakuwaje tena mtoto kama huyu unamwacha aondoke hivi hivi? At least ungeweza kumwachia hata kibendi. Unaona, anataka pengine Jux angemwachia hata ujauzito. Mwingine akaandika kwamba video kali mzee, umetisha kila kitu na umetupia kinoma noma. Swali langu tu, je, tutegemee tena kumuona huyu bidada ukiwa naye kwenye mahusiano? Unaona eh? Mwingine akaandika, da, kwa hivyo HUDDAH ndo kashachukua nafasi, lakini yote katika yote huyu mtoto ni mkali. Video kali mzee baba, umeitisha sana home na nakupa big up.
Mwingine huyu akaandika, kwa hivyo Huddah, baada ya kujua kwamba jamaa yupo single sasa hivi umeona ujiachie, au wewe ndio chanzo cha kuvunja uhusiano wa bro? Ila kiukweli kabisa huyu dada amependeza sana, ni mkali kinoma noma. Mwingine ameandika kwamba Jux, nakusikitikia sana kwa sababu kila siku unakuwa unaacha vyombo. Huyu dada ni chombo sana mzee, at least ungemrudisha basi Bongo tuendelee kukuona ukiroll naye. Mwingine akaandika, Nayika da, nimekuelewa sana humu, umetisha sana kweli, wewe mdada ni mzuri, ingawa wengi wanakuchukia, lakini mimi binafsi nakuelewa. Mwingine akaandika, Jux tuwe mkweli, mimi nimetazama hii video mara nyingi kwa sababu ya huyu dada ameperform vizuri sana na kwa kweli anapendeza na muonekano mzuri. Mwingine akaandika kwamba I say Jux, sitaki kuamini kama ni kweli umemwacha huyu mtoto aende hivi hivi. Kama vipi basi nipasie hata mimi hilo pande mzee, kwa sababu naitamani sana nafasi yako, kuwa tu na huyo mtoto kwangu najihisi kama bahati. Mwingine akaandika, mtoto fulani hivi wa kizungu nini amazing, alafu amependeza sana kwenye hilo chupa bro, umeua kinoma noma. Umeona eh? Mwingine akaandika kwamba huu ni zaidi ya unyama African boy, umetisha kweli kweli na kukubali sana, ila ulichoniumiza ni kitu kimoja tu, kumwacha huyu mtoto wa Kichina. Tunafahamu kweli zamani ulikuwa na Vanessa, lakini sasa hapa ilitakiwa utulie mzee wangu, mbona kama unarukaruka. Mwingine akaandika kwamba da, sasa inakuwaje tunaendelea kuangalia video ya shemeji yetu ambaye sasa hivi hatuko naye tena, mrudishe basi bro. Mwingine akaandika kwamba chupa ni kali sana mzee wangu, umetisha kweli, lakini tatizo moja tu ambalo mimi na wewe tutashindwa kuelewana ni huyo mtoto humo ndani, ameumiza sana, lakini mwisho wa siku umeweza kumwacha. Unaona, kwa hivyo watu wengi wamekuwa na hizo comments kumsifia sana Nayika kwa sababu kaonekana humo. Wengine ambao hawafahamu ama wamekuwa wakishindwa kufuatilia matukio ya Jux na Nayika wanaanza kujiuliza imekuwaje tena kaonekana, lakini utaelewa kwamba Nayika na Jux hizi ni scene ambazo walizishuti muda kidogo. Sasa utakumbuka vile vile kitu kama hiki kilishatokea kwenye mahusiano yake yaliyopita, kwa maana ya Jux na Vanessa walishafanya wimbo wa pamoja, though Nayika haimbi, ameonekana humu ndani kama video vixen, lakini kwenye project ile nyingine utakumbuka kwamba Jux na Vanessa walishirikiana na wakatoa wimbo wao ambao ulikuwa ni mkali sana. So unaona kabisa Jux amekuwa hawaachai magirlfriend wake waondoke tu hivi hivi, lazima kidogo wataweza kushirikiana nao na kuwatumia kwenye kazi. So the same thing imeonekana kwa Nayika ambaye ameweza vile vile kushow love na kuonekana kwenye video hii mpya ya Unaniweza. Kwa kweli ni video kali sana sana. Sasa baada ya Huddah naye kuweza kuweka comment kwenye page ya Jux, kumekuwa kuna maswali mengi sana, watu wengine wakisema mbona kama mnatuzuga hivi, maswala gani tena kuanza kuitana friend friend wakati tunajua kabisa kuna uwezekano mkubwa mpo kwenye mahusiano. Kwa mfano kama huyo amemuuliza kwanza amewatag marafiki zake, akamuuliza Huddah, wewe dada, mbona unataka kutuvuruga sasa jamani? Au ndo mambo ya Kenya hivyo, ukiwa na mpenzi wako unamuita friend? Hebu nyosha maelezo basi, acheni kutuchanganyia mafaili. Mwingine akaandika, amewatag rafiki zake akasema, jamani njooni huku, watu wameshaanza kuitana mafriend, wanazidi kutuvuruga kabisa, kweli mapenzi ni moto. Huyu mwingine akaandika, Jux, kweli unajua sana kuchagua we jamaa. Yaani umenengeneka wewe kwa Nayika, lakini sasa hivi umehamishia mapenzi yote kwa Huddah. Kweli Huddah ni the boss chick. Mwingine akaandika, kama nakuona Huddah roho yako ilivyotulia, maana yake ulikuwa unaomba kila siku uwe na Jux, na sasa hivi nadhani umepata sehemu yako sahihi. Mwingine akaandika, oya bro, fanya kweli kwa huyo mtoto, kama vipi tupate kabebi fulani hivi kutoka 254. Anamaanisha kwamba kwa Huddah pengine mpe ujauzito na nini, unaona eh. Mwingine akaandika, hongera sana mzee baba kwa sababu unaacha kitu unangoa kitu. Huyu mwingine akaandika, acheni kutuvuruga nyie, nyosheni maelezo, si umuite tu baby ijulikane moja. Maswala gani ya kuanza kuandikiana oh friend friend, acheni msituchoshe kabisa. Mwingine akaandika, tulikamisi aka Huddah, sasa hivi nitaanza kukafuatilia kwa sababu tu ya African boy na kupenda sana. Mwingine ameandika kwamba Jux haina noma, lakini tuambie basi maswala gani tena unaanza kumuita friend friend, ndio nini hiyo? Si unyoshe maelezo. Kwa nini unapenda kuficha ficha mambo yako wakati kila kitu kinaonekana kipo wazi? Unaona, nadhani anazungumza zile video na nini. Huyu mwingine akaandika, hizi friend vipi jamani, mbona zimezidi, mnatupa shida wa Mbeya. Oho, ndio nini unakubali wito friend wakati tumeona mavideo yenu mmejiachia wenyewe mnakula bata? Nyosha maelezo bro, acha uoga. Mwingine akaandika kwamba jamani jamani, amkeni amkeni, huku mambo yashanoga, huku watu wameshaanza kusapotiana kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo unaweza kuelewa kwamba hata Huddah mwenyewe zamani alikuwa sio mtu ambaye anajichanganya sana kwenye page ya Jux na nini, though alishawahi kukiri kwamba anamkubali ama kumzimia, lakini sasa hivi unaona kabisa Jux ameposti posti ya moja tu ndani ya muda mfupi, Huddah akaja kucomment. So kama unavyokumbuka kwamba Huddah na Jux mara ya mwisho wameonekana pamoja Zanzibar, pengine washarejea na nini, bado tu hawajaamua kuonesha na vitu vingine kama hivyo. Na kama kweli mapenzi yapo kati yao, basi tutaweza kujua kwa sababu ni vitu ambavyo Hawezi kuvificha milele. Wewe una mtazamo gani? Umeitazama video ya Unaniweza ya Jux? Hebu share mtazamo wako kwenye sehemu ya comments, lakini kama bado hujaitazama make sure unaenda kuiangalia, ni bonge moja ya video, kuna unyama mkubwa sana umefanyika humo ndani. And then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.